Halmashauri ya Jiji la Arusha imetoa bajeti ya dharura ya shilingi milioni 400 kukarabati miundombinu mbalimbali ya barabara ambazo zimeharibika vibaya na kuleta madhara makubwa kwa wananchi wa jiji hilo kutokana na mvua ambazo ni za El Nino zinazoendelea kunyesha hapa jijini Arusha. Hayo yamesemwa na meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian Materange baada ya ziara ya dharura ya kamati ya fedha na utawala ambayo imeiongoza ya jiji hilo iliyofanyika leo Novemba 17, 2023 kuzuru maeneo mbalimbali jijini humo yaliyoathirika vibaya na mvua hizo za El Nino.
Kwenye ziara ya dharura ya kamati ya fedha kuangalia hali ya mvua inayoendelea katika sehemu mbalimbali katika jiji letu la Arusha. Tumetembelea maeneo mbalimbali, tumetembelea kata mbalimbali tukishirikiana na taasisi mbili za kiserikali ambazo zinahusika na miundombinu ya barabara ambayo ni TARURA na TANROADS. Na ni kweli tumeona hali sio nzuri kwenye kata mbalimbali katika jiji letu, na baada ya ziara hiyo kamati ya fedha imeazimia mambo yafuatayo. Cha kwanza, imemwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha kutenga pesa kwa ajili ya kwenda kufanya maboresho katika maeneo hayo yaliyoathirika kwa ajili ya mvua zinazoonyesha katika halmashauri yetu ya jiji la Arusha. Na fedha kwanza iliyotengwa ni kiasi cha shilingi milioni 400 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara, na katika hizo milioni 400 shilingi milioni 100 imetengwa kwa ajili ya kununua mafuta kwa ajili ya kuweka kwenye vile machineries ambazo zinatengeneza barabara, na milioni 300 imeenda kwenye ukodishaji wa hizo machineries. Lakini tumetenga pia shilingi milioni 200 kwa ajili ya huduma za afya. Kama mnavyojua, kipindi cha mvua mabomba yanafumuka na kuna saa maji yanajichanganya na maji mengine ambayo hayafai. Kwa hiyo tumetenga shilingi milioni 200 kwa ajili ya kupeleka kwenye idara ya afya. Lakini kwa kushirikiana na wenzetu wa TARURA nao wameniambia kwamba wametenga kiasi cha fedha kwa ajili ya kufanya kazi hiyo ya maboresho katika maeneo mbalimbali ya jiji letu la Arusha. Na mimi niseme wananchi, kiukweli changamoto ni kubwa, na sasa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha, sisi kama baraza la madiwani na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha, ninakuelekeza ufanye hayo ambayo tumekuelekeza. Tenga fedha hizo ambazo, chukua hizo hela nenda katumie kwa ajili ya kufanya maisha yaweze kuendelea katika maeneo mbalimbali. Na mimi niseme pia kwa wananchi wa jiji la Arusha, changamoto kubwa pia zinatokana na ujenzi holela. Nimeona watu wengine wamejenga kwenye makorongo ya maji, kwenye njia za maji, ambayo nayo inaleta changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mkurugenzi, pia idara ya mipango miji iwe makini katika utoaji wa vibali vya ujenzi, kwa sababu hii nayo ni changamoto kubwa, na isimamiwe, vibali vitolewe kwa utaratibu na kuhakikisha kwamba ujenzi unafuata utaratibu unaotakiwa. Lakini mkurugenzi, baada ya sasa sisi kupitisha hela hii, tusiende tena kufanya siasa katika maisha ya wananchi. Wananchi wanataka kuona huduma zikifanyika, tunataka kuona barabara zikipitika, na tunataka kuona shughuli hiyo ifanyike kwa haraka inavyowezekana. Kesho ni siku ya Jumamosi, mkurugenzi, hakuna kulala. Kesho kutwa ni Jumapili, ninataka nione wahandisi wakiwa barabarani, wakiwa kwenye maeneo yanayohusika, kwenye vivuko vitengenezwe, lakini hata kwenye zile shule zilizoathirika pia watu waende kufanya kazi usiku, waende kufanya kazi mchana.
Aidha, mkurugenzi wa jiji la Arusha Mheshimiwa Injinia Juma Hamsini amesema wanakwenda kutekeleza zoezi hilo la ukarabati wa barabara hizo ndani ya siku 14 na wananchi wataendelea kufanya shughuli zao za uzalishaji kama kawaida na kuondokana na adha mbalimbali ambazo wanapitia kwa hivi sasa.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Meya, niwashukuru sana makamu pamoja na wajumbe wote wa kamati ya fedha wakiwemo wataalamu, dasi na kadhalika. Binafsi kwa niaba ya management nimepokea maelekezo yote ya kamati ya fedha kwa niaba ya baraza la madiwani la halmashauri ya jiji la Arusha. Tunaenda kutekeleza ndani ya siku 14. Tuna matatizo, changamoto kwenye mifumo yetu ya manunuzi, lakini mamlaka imetujibu nini tufanye ili tuweze kufanya vitu kwa haraka. Sheria zinaturuhusu kwenye udharura, kwa hiyo tunachukua utaratibu wa kukodisha baadhi ya mitambo ambayo ni pungufu, mafuta tunanunua jipsa, lakini wale vibarua watakaoshiriki kwenye hilo zoezi tutawalipa fedha kama posho zao, haki zao, ili kazi ifanyike kwa haraka. Na mliona kama kituo cha afya Murieti pale kuna mahali palikuwa panaingia maji, tayari tumeshaziba ukuta pale ili maji yasiathiri kituo. Lakini pia ule msingi ambao utazuia maji kuingia kwenye kituo tumeshatoa maelekezo, tumetoa milioni 20 kwa ajili ya kwenda kurekebisha mambo pale Murieti. Lakini kote ambako wananchi wameguswa, halmashauri itatumia nguvu zake na rasilimali ilizokuwa nazo ili kuweza kutatua hizi changamoto.
Sababu hatujui mvua zitaisha lini na zitakuwa na athari kiasi gani, lakini yale maeneo ambayo tunaweza kuokoa tutaokoa kwa nguvu zetu zote. Na niwapongeze sana wenzetu wa TANROADS na TARURA, wasife moyo, halmashauri ni yao na iko ndani ya maeneo yao ya kiutawala, kwa maana vitengo vya barabara za mijini pamoja na zile za kitaifa. Kwa hiyo tunawaomba sana wasichoke, popote tunapoitana kwenye vikao basi waje haraka sana.
Kutoka Arusha, mimi ni Bura